Online TV.
Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss Nyaw Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe sasa ili uwe mwanafamilia, na kama usha subscribe inatosha, endelea ku like na kushare ili tuendelee kuona video zetu kila tunapozituma mtandaoni, uwe mwanzo kuipata. Somo la leo kama heading nilivyozungumza, nasaha kwa wagonjwa. Nasaha kwa wagonjwa. Nitaongea vipengele vinne. Nitaongea vipengele vinne kama unavyoiona hapo mbele: subira, jitihada, dua, kutumia dawa kwa wakati. Na ndugu yangu, subira. Ndugu yangu, subira, tunatakiwa tusubiri tunapopata matatizo, hususan kuumwa. Subira, kwani ilimpata Nabii Ayubu miaka 18 alikuwa akigonjwa kiasi ambacho mafunza hadi mdomoni, lakini alisubiri, hakuweza kumkufuru Mungu. Kwa maana hiyo, leo kuna ndugu zetu, jamaa zetu wanapata baadhi ya maradhi. Maradhi yenyewe si makubwa sana wala si madogo, maana hakuna radhi dogo, lakini utakuta mtu analalamika sana kiasi ambacho anamkufuru Mungu wake. Hii haitakiwi kabisa. Unapokuwa unaumwa, basi vuta subra, lakini fanya jitihada kutafuta tiba. Sio unamkufuru Mungu. Namba mbili, jitihada. Jitihada ni kujitahidi kwenda huku na kule, sio bwana mimi naumwa bwana, wacha nitulie tu, umejiweka weka. Hapana, nenda kwa mashehe mbalimbali, maustazi mbalimbali, mafundi mbalimbali, ili mradi mpaka upate hatima ya tiba yako. Na vile vile jitihada kwamba unajitahidi kufuatilia zile nyendo unazoambiwa na wataalamu wako. Unajitahidi. Nasikia bwana kuna fundi yuko Dar es Salaam, fundi yuko Pemba mzuri, kuna shehe yuko sehemu fulani, hujui sudi yako iko wapi. Nenda ndugu yangu, nenda dada yangu, nenda mama yangu, nenda ukaangalie hali, huenda ikawa sudi yako iko huko. Asbabu zinatokana kwa binadamu wenzetu, ijapokuwa Mwenyezi Mungu ndio tabibu. Kwa maana hiyo ndugu yangu, jitihada unatakiwa uwe nayo. La tatu, dua. Dua tayari, mfano umeshaambiwa nenda sehemu fulani bwana, kuna fundi mzuri anatibia hivi hivi. Sio kwamba ujitegemee tu kwa kutibiwa tu, bali wewe mwenyewe utangulize dua. Mfano, kesho nakwenda kwa fulani, basi usiku wa leo omba dua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyewe unaswali sunna, unamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu jalie huyu mtaalamu au huyu shekhe naomfuata iwe ni asbabu ya kwenda kuniondolea maradhi niliyokuwa nayo mwilini. Basi ikiwa ni jitihada yako kwenda kwa watu kuombewa dua, lakini ukawa unatanguliza mwenyewe dua kwa Mwenyezi Mungu, basi Mungu hukufanyia wepesi kwa mtaalamu yule unapokwenda, inakuwa hasa kheri au asbabu ya kutibika maradhi yako. La nne ambalo ni la mwisho, kutumia dawa kwa wakati. Hapa nataka nizungumze kidogo. Kuna watu hatukatai wanaumwa kiasi ambacho wanajikatisha tamaa kwenye maradhi yao. Imekuwa hata akifika kwa mafundi baadhi yao au wataalamu au mashehe, inakuwa ni sukumizo tu kwa mashoga zao au jamaa zao au jirani zao, lakini hawana ile nia ya kwamba nakwenda huko natibika. Kwanza hii ni mbaya sana. Ya pili, kwamba kutumia dawa kwa wakati, kwamba unadharau ile dawa unayopewa. Ushaambiwa mfano, dawa hii tumia asubuhi, Wakati fulani tumia mchana, wakati fulani tumia na jioni, wakati fulani. Dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa rehema zake, kwa baraka zake itakutibia. Basi wewe dawa ile utakwenda kuitumia unavyoijua wewe. Ndugu yangu, sasa kweli hapo utatibika? Umepewa dawa utumie kwa wakati. Wewe unapuuza ule wakati, unapitiliza ule wakati, unafanya unavyojua wewe. Ndugu yangu, ukizingatia maneno yangu haya manne, basi natumai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utatibika maradhi uliokuwa nayo. Mwenye kutoa tiba, yani mwenye kutibia ni Mwenyezi Mungu. Mafundi watu ni asbabu. Mwenyezi Mungu ndiyo tabibu, au waganga, sijui mafundi mbalimbali, mashehe mbalimbali, wenye kutibia ni asbabu tu. Mungu ndo tabibu. Basi ukifuatilia nyendo hizi nne au maneno yangu haya manne au ushauri wangu kupitia haya maneno manne, basi utafanikiwa. Ndugu yangu, tuonane katika video ya pili ambayo itakuwa heading ni hii nasaha kwa wagonjwa, ambayo sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza. Tuonane katika video inayofuata. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe sasa ili uweze kufuatilia, na kwa wale wenye kuhitajia tiba mbalimbali tuweze kuwasiliana kwenye namba zetu za simu hizi hapo zinazopita hapo chini. Ahsantum, tuonane katika video nyingine.